Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yote niseme jambo moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini kubwa kuliko yote ni kuona wachezaji wetu na mashabiki wetu kutoka nyumbani wamefika salama usalimini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mimi nikiwa ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Zambia, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniteua kuwa mwakilishi wa nchi yetu hapa Zambia. Mimi kwangu ni faraja kubwa kubwa sana kwamba nimekutana na wenzangu wamekuja Jamhuri ya Zambia, lakini wamekuja kutekeleza diplomasia ya michezo. Ni faraja kubwa.
Zambia wanazungumza nini kuhusiana na Simba na mchezo huu dhidi ya Power Dynamos? Ukizungumzia mchezo huu ni ligi ya mabingwa na ni michuano mikubwa Afrika.
Mchezo wa kesho ni mojawapo ya michezo mikubwa itakayochezwa katika bara la Afrika katika hii hatua ya awali. Hatuwezi kuwabeza Power Dynamos, ni timu kubwa, ndio maana ni washindani wa Simba, lakini bado nina imani kubwa na timu ya Simba kwa sababu kubwa zifuatazo. Kwanza, rekodi ya Simba katika bara la Afrika ni kubwa na inajulikana kote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Bila shaka mheshimiwa, kuna mengi ambayo yanazungumzwa sasa hivi kuhusiana na huu mchezo, labda ambayo ukikaa nao waheshimiwa wenzako, lakini pia wadau wa michezo mbalimbali, kubwa wanachokizungumza ni kipi kuelekea mchezo huo?
Watu wote macho na masikio yao ni hapa Ndola kwa ajili ya kesho, na matarajio ni ushindi.
Kama balozi, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba wachezaji wa Simba na mashabiki ambao wanatoka Tanzania wanakuwa sehemu salama, hawapati na madhira yoyote wale na wakajutia kuja hapa Zambia na wewe ukiwepo?
La kwanza niliweke sahihi hili, mimi ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Zambia, ni mwakilishi wa timu zote, lakini pia sizuiliwi kuwa shabiki wa timu fulani.
Yes. Unakaa unyama hivi.
Na jezi imekupendeza.
Nashukuru ni balozi wa timu zote na watu wote, lakini pia sizuiliwi kuwa shabiki wa timu fulani. Kuhusu kesho, kuhusu usalama, niwahakikishie jambo moja: Zambia ni nchi salama, Ndola ni jiji salama, tuko salama, hakuna shida. Watu wasitie hofu, wachezaji wasitie hofu, wajiandae kucheza mpira.
Umepata wasaa kuzungumza na hao wachezaji
Nilipata kuzungumza nao jana na nimewapa hamasa, nimewapa ari, nimewapa morali na nimewakumbusha kwamba uwezo wa kushinda upo kwa sababu nia ipo.
Mheshimiwa, umesema kwamba huzuiliwi kuwa shabiki wa timu fulani. Tumekuona umependeza na uzi wa Simba Sports Club. Bila shaka ndio timu ambayo wewe unaishabikia.
Ni kweli kabisa, mimi ni balozi wa timu zote. Simba nimewapokea, hata Yanga wakija nitawapokea sana kwa bashasha kubwa, lakini ukweli mimi ni Simba.
Sawa, tuambie kuhusiana na maingizo mapya ya Simba Sports Club na huenda wakaanza wengine kuonekana siku ya kesho, mwalimu ikimpendeza. Wewe ambao wanakuvutia sana ni wepi?
Chama awepo
mwenye nyumbani kwao hapa Zambia?
Hapa Ndola, na nimeshamwambia lazima afunge goli. Yes,
Watu wa Ndola wanamzungumza sana kwa sababu yeye ni wa Lusaka, lakini hapa ni Ndola.
ndio
Wanamzungumza sana.
wanamzungumza sana na ni mtoto wao, amezaliwa hapa, amelelewa hapa.
Lakini pia yupo Moses Phiri na wale wengine ambao wewe unawafuatilia sana wa Simba.
Ndio, ndio, ndio wapo, lakini Chama pili, kwa sababu Chama ni kama dawa, akiwepo najua ushindi upo.
Sasa balozi, we ni mnyama umesema, lakini
Mimi ni binadamu, sio mnyama.
wewe ni shabiki wa Simba.
Ndio, ndio,
Simba si ndo mnyama? Mnyama mkali. Kesho mtani wako anacheza kule Rwanda, Kigali, dhidi ya El Merreikh, nao ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
ndio, ndio.
Pengine dua zako unazowaombea kwa sababu ni timu ambayo inatoka Tanzania, lakini pia ni mtani wako.
Niseme kweli, linapokuja swala la mpira katika mashindano ya kimataifa, Mimi Yanga nawatakia matashi mema, naomba Mungu awasaidie waweze kushinda mchezo huo, kwa sababu ushindi wa Yanga ni wa Tanzania pia.
Hakika tukirudi katika huu mchezo wa kesho, Power Dynamos dhidi ya Simba Sports Club. Simba tayari umeshawashuhudia ukiwa umewapokea mwenyewe. Wapinzani wao Power Dynamos, umeshawahi kuwashuhudia uwanjani na ni wapinzani namna gani kwa Simba kwa kutizama?
Hili niwe mkweli, uwanjani sijawaona kwa sababu mimi nakaa Lusaka, lakini nimeona kwenye runinga wakicheza na Namibia na mechi ya marudiano hapa. Ni timu nzuri, sio ya kuibeza, lakini tujipange vizuri. Mradi nia ipo na uwezo upo, tuna kila sababu ya kushinda mechi ya kesho.
Tukizungumzia sasa kwenye michezo, labda Zambia, na wewe ni balozi wa Tanzania hapa nchini Zambia, kitu kikubwa ambacho mkiwa kipaumbele kwenye michezo ni kipi?
Kwa upande wa michezo Tanzania, sasa hili naomba nilizungumze vizuri. Mwezi wa 5 kulikuwa na mashindano ya Afrika ya riadha na ilijumuisha michezo yote. Tanzania tulishiriki na tuliweza kuchukua nafasi tatu muhimu. Kwa hiyo mimi nasema kwa ajili ya kutangaza utalii wa nchi yetu, mpira wa miguu kwa timu ya wanawake na wanaume, riadha tunamkumbuka Filbert Bayi, Gidmas Shahanga, tunataka turudi kule kwa zamani. Mimi nitafarijika sana kama tutarudi kule ambako Filbert Bayi, Gidmas Shahanga waliweza kuletea taifa hili hadhi kubwa, bila kusahau mpira wa wanaume na wanawake.
Uwepo wa
Kwa sababu timu ya taifa ya wanawake wa Zambia mnafahamu ilikuwa kwenye fainali za kombe la dunia kule Australia. Taifa Stars Twiga walikuja hapa kuaga. Tulipoteza kwa goli moja, lakini tulionyesha kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo akina mama mnaweza. Yes.
Uwepo wa mechi hii ya Simba na Power Dynamos pengine unaongeza kitu kwenye uchumi wetu wa timu zote, wa nchi zote mbili, Tanzania na Zambia?
Kwa vyovyote hilo liko wazi, inaongeza uchumi wa Tanzania na club tumekuja hapa tunanunua vitu vya Zambia. Kwa hiyo tunalala hapa, tunakula hapa, tunatumia vya hapa. Kwa hiyo michezo inasaidia sana katika kukuza uchumi wa taifa, inasaidia kukuza pato la taifa. Na hata ukiangalia takwimu za uchumi wa nchi yetu utaona mchango wa michezo katika kukuza pato la taifa la nchi yetu. Na hali kadhalika wao wakija wataleta uchumi kwetu.